إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث عبد الرحمن بن صخر الدوسي المعروف أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناجشوا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض. ثم وقف النبي صلى الله عليه وسلم قليلا، ثم قال: وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يحقره ولا يكذبه ولا يخذله. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، مرارا وتكرارا 3 مرات. ثم قال: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Wapenzi watukufu wa Islam, baada kumhimidi Allah subhanahu na sala na salamu kumtakia kipenzi chetu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nausia nafsi yangu katika mlango wa kwanza, kadhalika nakuhusieni nyinyi juu ya kumcha Allah subhanahu, kwani wamefuzu na wamefaulu katika waja wa Allah wale ambao watakaokuwa ni wacha Mungu. Ayuha nnas, kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni musiba adhima katika umma.
Lakini kuna misiba ambayo ameitaja Rasulullah katika hadithi niliyoisoma anifa, misiba 11 inayowavaa watu katika umma huu wa Kiislamu, nayo inakuwa ni misiba mikubwa mno kama tulivyo na msiba wa kufa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Misiba hii 11 aliyoitaja Mtume katika hadithi moja, na kila akitaja baadhi ya sampuli katika misiba hii anaweka kikomo na kuwakumbusha Waislamu wao ni wakina nani wao kwa wao. Katika hadithi hii Rasulullah, hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake kupitia kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi maarufu Aba Hurairah radhiyallahu anhu, asema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba katika sampuli ya hii misiba 11 ama sifa 11 ambazo hafai kuwa nazo Muislamu yeye mwenyewe kwa nafsi yake, bali hafai kuwa nazo yeye kama Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Na hizi ni sifa ambazo zimekithiri katika vifua vya watu, ni sifa ambazo ziko katika majumba ya watu, ni sifa ambazo ziko katika vikao vya watu, ni sifa ambazo ziko sehemu ya kazi za watu, bali ni sifa ambazo mpaka kwenye misikiti na madarisi ziko sifa kama hizi. Awaluha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, musihusudiane. Huu ni msiba adhime katika umma wa Kiislamu. La tahasadu, musihusudiane. Qala al-ulama anna al-hasad tamanna zawal an-ni'ma lighairihi au yuhib الحاسد تمنى زوال النعمة عن المحسود وإن كان ذلك لا ينتقل إليه. علماء وكتفسير neno hasad wasema hasad ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake imchomokee, itoke neema ile kwa mwenzake ije kwake. Hasad ni mtu kutamani neema iliyo kwa mwenzake itoke kwa mwenzake, hata kama neema hiyo itakuwa haiji kwa huyu anayemhusudu mwenzake, imwendee mtu mwingine, lakini alimradi fulani neema alionayo asibaki nayo, iondoke ije kwake ama ende kwa mwingine. Kamuona pengine ni rafiki yake alisoma naye, amepoteana naye, baada ya kukutana naye eshakuwa na bodaboda, alipataje huyo? Ana gari, ilikuwaje? Ana nyumba, kulikuwa vipi? Pengine ana neema ya watoto, ilikuwa vipi? Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlih. Anasahau huyu hasid Ya kuwa kile alichokiona kwa mwenzake ni fadla min Allah, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Apelekewi barua Allah, apigiwi simu, apelekewi message ya kuwa mimi niweke katika sampuli fulani, katika hali fulani, niwe na pesa kiasi fulani, niwe na mali kiasi fulani, niwe na watoto kiasi fulani. La, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Haongwi Mungu, hizo ni fadhila zake, anampa yule anayemtaka. Wenda kuninyima kwangu bodaboda na mwenzangu akawa na bodaboda, kuna hikma ya Allah kuninyima na kampa yule bodaboda, iko hikma. Wenda ni mtihani, kampa mtihani, ile bodaboda ataitumia katika njia anayoitaka Allah ama inayomchukiza Allah. Wenda Allah angenipa mimi bodaboda ingekuwa ni mtihani kwangu juu ya kumuasi Allah, lakini hayo hasidi wayaangalii. Musa alipomkuta yule mtoto katika wale wanaocheza na akamkata akamuua, nyonga akamuua, Hidhri akalalamika, aqatalta nafsan zakiya, tena nafsa ambayo bighairi nafs, umeua nafsi ya mtoto mdogo, tena nafsi ambayo ya mtoto ambaye hajaua, hajafanya dhambi, umefanya dhambi kubwa. Angalia hikma ya Allah, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Mwisho wa safari akapewa habari ya kuwa huyu mtoto aliyeuliwa wazazi wake walikuwa wanafanya nini? Wanampenda mno. Angewapelekea yule mtoto wazazi wale kuingia katika ukafiri, kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah akapitisha hii qadar ya kuwa huyu mtoto auliwe iwe ni sababu ya wazazi kukaa katika msitari. Mara nyingi mwanadamu yeye katika masala ambayo ni mtihani upewa huonekana kama Mungu amemkosea. Sasa mara nyingi hasid angalie upande wa pili ya kuwa wenda ni mtihani fulani kufanywa neema hii, bali yeye uone kana kwamba Mungu kamkosea kumpa fulani akamkosesha yeye. Allah ndo anasema, je, mwawahusudu watu ala ma atahum Allahu min fadlihi, kwa yale ambayo Allah anawapa kutokana na fadhila zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La tahasadu, msihusudiane. Hasad, hasad ibadallah. Uko kazini, pengine kazi unaipeleka ilivyo, kunaanzwa chokochoko na wafanyakazi wenzako, wanakuchimba wanakuchimba mpaka kwa bosi, mwisho napewa barua, kaa nyumbani wiki moja ama ndo umefukuzwa kazi, kwa sababu ya hasad. Hasad, mtu anapata neema ya watoto, na mtu ambaye ni mwenye hasad anamhusudu mtu, anasahau pengine neema hii ya watoto, mimi nimenyimwa watoto, sikupata watoto na fulani kapata watoto wengi, pengine ni katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yahbu liman yasha'u inatha wa yahbu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Analisahau hili mtu mwenye kuhusudu, ya kuwa Allah huyu aweza kampa watoto wa kiume peke yake, na huyu akampa watoto wa kike peke yake, na huyu akamchanganyia kati ya waume na wake, na baadhi ya wengine akatuacha tukawa ni matasa, hatuzai. Lakini mtu anayehusudi yule akalisahau. La tahasadu, musihusudiane. Akhraja al-Imam Abu Daud min hadithi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi aidha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الخطب. Mtume asema kaeni mbali, jiepusheni na sifa hii, jiepusheni na msiba huu wa kumhusudu mtu, jiepusheni na kuhusudiana. Hakika ya hasad inakula amali zote ulizozifanya za kheri. Hasad inakula amali uliyoifanya kama vile unavyochukua makaa, kama vile unavyochukua kuni ukaweka katika mafiga, na baada dhalika ukawasha moto, yale makaa yakaanza kuteketea, zile kuni zikaanza kuteketea mpaka zikawa ni makaa kabisa. Ndivyo hasadi inavyokula matendo yenu mema mnayoyafanya. Iyakum wal hasad, jiepusheni na husda. Si ajabu kwenda kotini, sawa ni koti zinazosimamiwa na Waislamu, sawa ni koti zinazosimamiwa na wasiokuwa Waislamu, kukuta Muislamu na Muislamu, jirani yake, ndugu yake, babake, mwanawe, wamepelekana kotini, kisha kisa ni hasad. Alimuhusudu mwenzake mpaka ikafika wakati wanagombania kichochoro cha kupitisha, hata mtu akifa jeneza haipiti. Fulani kaenda kaweka ukuta kule, na huyu pengine kaweka mlango huku. Inafika hatua watu wanapelekana kwa mzee wa mtaa mpaka kotini, kisa kafunga, kisa kaweka mlango. Ukiangalia zaidi, kwa nini bwana? Sote hapa mtaani tuna nyumba za chini, yamekuja juzi tukasimamisha gorofa moja, sasa ishatuzibia taji. Hasad, hasad mpaka misikitini humu, hasadi mpaka misikitini, hasadi mpaka kwenye markaz. Huyu imamu naye miaka yote tu ni yeye, ni yeye, ni yeye, kwani hatuwezi sisi tumekaa tu miaka yote tu ni yeye, ni yeye, kwani sisi hatukuzaa watoto? Tunaanza kumchimba imamu, tunaanza kumchimba imamu. Mwisho sehemu zingine mpaka wanakuta watu wanaswali jamaa pale na wengine wanaswali jamaa pale. Hasad. Ukiingia kwenye markazi hivyo hivyo, kwenye kama skuli hivyo hivyo, huyu ndo siku zote ndo amekuwa headmaster tu, miaka nenda rudi, kwani sisi watoto wetu hatukuzaa? Kwani watoto wetu hawakusoma? Kwani kadha. Hasad. La tahasadu, musihusudiane. Ayuha nas, hasad ilimfanya mtume wa Allah apangiwe njama za kuuliwa kwa sababu ya kijicho. Hasad. Yusuf alayhi salatu wasalam alipomkalisha babaye akamwambia, abat inni raaitu 11 kawkaba wash-shams wal-qamar raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11, jua na mwezi vyote vinaniangukia na kunisujudia. Baba ni mtume na mwana ni mtume. Mtoto anataka kujua ndoto hii ni vipi. Baba akajua kwa sababu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, akamwambia mwanawe, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Haya ulionihadithia haya, haya ulioniambia haya, usije kumuhadithia yoyote katika ndugu zako, watakuja kukufanyia vitimbi na kukuhusudu wewe. Na shaitani kwa hili ni adui aliyewazi. Na haya mpaka kwenye vizazi vyetu. Mtaweza kuzaa watoto 6, 7, Wakatoka wawili wakawa na msimamo wa sawasawa, wakatoka watatu wanne wakamhusudu mwenzao, wanaomba tu baba anguke tu, cha moto kitoke. Hii ni hali tunayo katika mujtama, ni hali tunayo katika familia zetu. Walikaa wakayapika, wakamhusudu Musa na ndugu yake. Tutafanyaje? Tumwendee baba. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Kasema baba yetu ampenda mno Yusufu na ndugu yake, na sisi ndo wengi na sisi ndo wenye nguvu. Yusufu na ndugu yake Binamini watu wawili tu. Wai baba anawapenda zaidi kuliko anavyotupenda sisi. Hasad. Ndio wakati mwingine Uislamu na Mtume akatwambia mfanye adala kwa watoto wenu. Kuna wakati ambao utamili upande wa watoto fulani, iwe ni sababu kama sababu iliyompata Yusuf. Uktulu Yusuf, hasad ilivyowapanda na roho chafu ikawapanda, walisemaje? Uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Karari katoka, kikao kikakaliwa, tumuue huyu, twende tumtupilie mbali kama hatukumuua. Kisha baada dhalik tutajikusanya, tutakuja kwa baba yetu, tutalia, tutakuwa ni watu wema. Baada ya hapo tutamjilia baba kwa kukaga na kulialia. Watakunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtuluhu. Huyo ndo kidogo imani sasa kidogo ilikuwa, akamwambia wenzake, amsimuue, nendeni mkamrushe katika kisima cha maji. Yaltaqituhu ba'dhu as-sayyarati in kuntum fa'ilin, atenda kuokotwa na watu wapita njia, ikiwa mwataka kulifanya hilo. Kisa na madhumuni ni kumuondoa katika macho ya babake. Mtu hasidi ni mbaya. Sasa sije akawa ni hasidi kisha Mungu akampa mtihani akawa ni mchawi, ndo anakuwa mbaya zaidi, kwa sababu anahusudu, na anapohusudu amezidi kuwa ni mchawi. Ndo watu tumelala, watu wanageuka kuwa ni mapaka. Ni mwasikia ni mapaka, kumbe ni mapaka watu. Hasidi ni mtu mbaya. La taqtuluhu, msimuue, nendeni mkamtose katika kisima, na baada dhalika ataokotwa tu na watu. Siku zote hasid anakuwa na roho ya kinafiki. Kwako anajidhihirisha mtu msafi kama yeye hakuna, lakini alichokificha katika nafsi yake ni kibaya. Alichokificha katika nafsi yake ni kibaya. Waliyafanya haya kwa sababu ya husda juu ya mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wakenda wakamtosa Yusuf, na baada dhalika wakarudi kwa babao wanapiga mayowe. Ya abat inna dhahabna watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Ewe baba yetu, tulienda katika michezo ya kushindana na kukimbia, tukamwacha Yusufu sehemu tumemweka katika vyombo vyetu aviangalie. Alikuja mbwa mwitu akamla Yusuf. Na haya tunayokuambia baba yetu, wenda usitusadikishe, lakini sisi tunasema ukweli. Na huku alishawaambia inni la yahzununi an tadhhabu bi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, linanihuzunisha hili la kuomba Yusufu mwende naye, na chelea msije mkamwacha kaliwa na mbwa mwitu.
Na jawabu ndio limerudi kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Ayuha nasu ibadallah, la tahasadu, musihusudiane. Hasad ndio namfanya Yusuf anafanyiwa haya. Ukimwona mtu ana neema, omba kwa neema hiyo Allah ailete kwako, ikiwa neema hiyo ina sampuli mbili. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Ayuha nasu ibadallah, kuna hasadi ambayo haiandikwi katika sheria wala haandikiwi dhambi. Iombe hasadi hiyo utakapoiona neema kwa mwenzako, umuombe Allah akufanyie moja katika mawili haya. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wal-Imam Muslim aidan min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hasada illa fi ithnatayn. Mtume asema hakuna kuhusudiana isipokuwa kumhusudu mtu kwa vitu viwili. Hasad hairuhusiwi, lakini hasadi ya sampuli mbili Mtume asema hapo waruhusiwa kumhusudu mtu ikiwa unakusudia aliyokusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na hapo hasadi yote itakuwa ni haramu. Asema la hasada illa fi ithnataini, rajulun ataahu Allahu mala fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Ni hasadi ya kwanza. Hakuna kumhusudu mtu isipokuwa kumhusudu mtu kwa sampuli mbili, isipokuwa hasadi inaandikwa sehemu mbili kwamba si hasadi ya kumpatia mtu dhambi. Hasadi ya kwanza, kumwona mtu Allah amemruzuku mali ni dhu malayin, anamiliki mali ya kikweli kweli, sawa ni kubwa sawa ni ndogo, kisha mtu yule akawa azitoi pesa zile kwa makasino, azitoi pesa zile kwa mipira, azitoi pesa zile kujenga makanisa, hazitoi pesa zile kujenga mabaa, hazitoi pesa zile kwa madanguro. Yeye zile pesa anazitoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Anajenga misikiti, anajenga madaris, anawalisha mayatima, anaangalia armalat, anafanya kheri ambazo Allah tabaraka wa taala anadhirizia, mpaka mamilioni aliyokuwa nayo yote yakaenda kwa sababu ya kuzifanya hizi khairati. Ulikutana naye miaka 10 iliyopita, hali ilikuwa ni hali watu wanamwangukia, lakini unakutana naye leo na jana hata baskeri hana. Alikuwa na magari, yuko na baskeri ama na tuktuku ama yuko na bodaboda, kisha kaambiwa mali zake zile zote bwana zimeenda kwa sababu kafanya kadha, kajenga msikiti kadha, kajenga madrasa kadha, anafanyia kadha Waislamu, anafanya kadha. Sasa ikuingia Arabi, na mimi naiomba hiyo mali kama aliyokuwa nayo fulani niitumie katika njia ambayo alikuwa anaitumia fulani. Mtume anasema hasadi hii haiandikwi. Ama thania, rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yuqda biha wa yuallimaha. وعند عبد الله ابن عباس ابن عمر رضي الله عنهما قال عن النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Mtu aliyepewa ilmu, Na riwaya nyingine, mtu aliyepewa Qur'ani ikawa ilmu ile anaihukumu kama alivyomwambia Allah, anahukumu kama alivyomwelekeza Mtume, pasina kuangalia katika hawa walioteta wawili, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni babangu, huyu ni mamangu, akaipeleka kama vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, kisha ilmu hiyo akaifundisha kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, asiwafanyie khiana raia. Kisha baada dhalika ukakuta pengine mtu huyo ashaanguka, ni mzee hajiwezi, ni mgonjwa, amesha kufa. Ya Rabbi, na mimi lau ukanipatia ilmu kama ya fulani anayotumia kwa watu fulani, kwa umma fulani, kuelimisha umma, kuwatoa watu katika giza, kuwaweka katika nuru, niwe kama fulani kwa sababu ya ilmu aliyonayo. Ya Rabbi, nipe nami nikisome kitabu cha Allah kama anavyokitumia fulani, usiku kucha anakisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema hasadi hii mtu haandikiwi kwa sababu anatamani kile cha kheri na kukifanyia kheri. Nasallallahu tabaraka wa taala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.